Ustadhi Ponda anaingia hapa kuponya dakika 5.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, mashallah, kwanza hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetujalia sisi kuwa Waislamu, kwani Uislamu ni neema. Bila ya kutujalia Allah, we na mimi tusingekuwa Waislamu. Hivi leo kuna watu wanaabudu Mungu asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Leo mtu anaabudu kiumbe mwenziwe. Na kama mnabisha, sikilizeni, kuna ibada moja inasema, Salamu Maria, mama mbarikiwa, umebarikiwa kuliko wanawake wote wewe, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu na saa ya kufa kwetu, sasa na hata milele. Amin. Hawamuisikii hiyo dua. Maria mtakatifu, mama wa nani? Kamzaa Mungu gani? Kwa hiyo Mungu akiwa na mama, mamake na huyu Mungu mkubwa nani? Naona balai. Tumswalieni mtume wa Islamu. Maria mama wa Mungu, kwa hiyo Mungu ana mama. Sasa mamake na huyu Mungu mkubwa nani? Basi ndio balai. Sasa ukisema ukweli, oh, wanakashifu. Wanakashifu jamani, akili zenu jamani mziweke sawa. Tumswalieni mtume wa Islamu. Sio kashfa, bali akili zikae sawa. Maria mama wa Mungu kamzaa Mungu gani? Sasa huyu Mungu na huyu mamake mkubwa nani? Sasa mkubwa kama huyu Mungu ana mama, sasa huyu mamake Mungu kazaliwa na nani na kaumbwa na nani? Basi ni balaa juu ya balaa. Tumswalieni mtume wa Islamu. Ndugu yangu upo vile? Maana nisijisahau nikaenda kwa Uloma bwana, maana mimi Uloma mwenzenu ndio nilikotoka huko. Rafiki yangu Mlaki yuko pale Mloma ananisikiliza hivyo. Akitoka hapa anaenda kumwabudu Maria mama wa Mungu. Yuko Mlaki huko. Mzee wangu jina lako naitwa nani kwani kwanza? Suleiman. Oh, jina kubwa hilo wewe. Mwenzio alikuwa anafanya mambo makubwa na wewe unaufanyia mambo makubwa Uislamu. Uislamu Suleiman kaufanyia mambo makubwa sana. Kwa hiyo swali lako bado nikuchambulie kidogo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani sura ya 5 aya ya 14, kachukua ahadi na Wakristo. Ahadi uichambue hapo, ahadi gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanadamu alipomuumba amechukua ahadi ya kwamba aniabudu. Katika kitendo cha kuabudu, katika hauwezi ukamwabudu Mungu atoe namna ya utaratibu wa kumwabudu Mungu. Kwa hiyo ahadi ya mwanadamu au ahadi ya Mwenyezi Mungu juu ya viumbe vyake, awe Mkristo, awe mpagani, awe sijui nani, ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kumwabudu yeye. Halafu akatoa ahadi ya kutoa namna ya kuabudu, akateremsha vitabu Taurati, Zabur, Injil na Qur'an. Hivi vitabu vyote ni ukumbusho wa mwanadamu aelewe namna ya kumwabudu Mungu. Sasa walivyokumbushwa Wakristo wakaacha sehemu kubwa waliokumbushwa, wakashika matamanio yao, wakajiita sisi ni Wakristo. Wala Mwenyezi Mungu haelewi namna neno la Ukristo. Basi Mwenyezi Mungu katika kujiita kwao wenyewe kwa wenyewe, kwa vile wameacha sheria za Allah, Mungu anasema wenyewe kwa wenyewe nimeweka buguza na upinzani mpaka siku ya nini? Ya Kiyama. Kwa maana Mkristo msabato ninavyokuambia anavyochukiana na Mroma, Mroma anavyomchukia msabato, lau ungelijua wewe. Mlokole anavyomchukia Mroma, Mroma anavyomchukia Mluteri. Yani dini moja, ibada tofauti, mambo vululu vululu. Najua vululu vululu Kizaramo mzee wangu. Yani mambo ovyo ovyo yani. Sijui umenielewa lakini. Sasa Mwenyezi Mungu, usishangae hawa watu kubishana mpaka siku ya Kiyama. Sijui umenielewa kwanza.
Kwa hiyo ndio maana Mroma atamuita mlokole kwamba huyu ana nguvu za kiza. Kwa nini ana nguvu za kiza? Na kwa nini Mroma anasema mlokole ana nguvu za kiza? Mroma katika maisha yake au katika maisha ya Mroma, Mroma ndiyo kanisa mama, Mroma ndiyo mwanzishi wa Ukristo duniani. Na Roma, kama ungekuja juzi ungesikia somo langu wewe, ndio ungepata vizuri sana. Mroma ndiyo aliyoua Uislamu, dini ya haki, mikononi mwa Bani Israeli chini ya wanafunzi wa Bwana Yesu. Wakauliwa wanafunzi wa Yesu katika masinagogi, kupandikiziwa mila ya Kiroma, mila, desturi na dini na mfumo wa Kiroma. Kwa hiyo Roma ni kanisa mama. Vidhehebu vingine vyote hivi vyote vimetoka Roma, na pamoja vidhehebu vimejitenga, lakini pasipoti ni ile ile ya Ukristo kutoka Roma. Kwa hiyo lazima Mroma amuite mulokole ana nguvu za kiza. Kwa nini ana nguvu za kiza? Wamesoma na wanajua 24:24 Mathayo.
Mathayo 24:24. Biblia inasema
Msomaji sio tena unakuwa kama vile si Muislamu, yani si mkakamavu mbele ya makafiri.
24:24 inasema hivi: kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Ndiyo. Ndiyo. Hebu mpe kwanza. Watatokea makristo wa nini na manabii wa nini? Watatoa ishara kubwa na maajabu kwa jina la Yesu, pepo. Wanasema watatokea Waislamu wa uongo.
Hajasema hivyo.
Sasa Mroma akisoma aya hiyo, yeye ni kanisa mama, yeye ndiye Mkristo anayejiona wa kweli. Nisikilize sana hapo. Vikristo vingine vilivyozuka hivyo, sijui umenielewa, lakini hapo Vikristo vingine vilivyozuka, vilokole, visabato, vianglikana, vyote ni Vikristo vya na vitatoa ishara kubwa. Na Roma akisimama na aya hiyo, ndio walokole wote atawakanyaga, kwa sababu Kakobe anatoa kwa jina la Yesu pepo toka, na kweli pepo ikatoka. Ishara kubwa na ajabu, wapate kuwapoteza hayamkini hata walio wateule, hata Waislamu. Akimwona Kakobe katoa pepo kwa jina la Yesu, Muislamu anabatizwa, anaenda kwa Kakobe. Au hamjaona?
Wapo
Wanapotezwa hata waliomwamini nani? Na Vikristo vya mzee wangu, unanielewa? Lakini hapo
nakuelewa.
jina lako Suleiman, basi uzichukue hizo aya hizo. Na ndio maana Bwana Yesu Mroma akiinukuu sura ya 7 aya ya 21 Mathayo, hebu isikilize. Mroma akizinukuu hizo aya tu, Vikristo vyote vya uongo. Mkristo yeye ndio wa kweli, kanisa mama.
7:21 Mathayo inasema hivi: si kila mtu aniambie Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
Yesu anasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana ndiye atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, yani peponi, atakaenda peponi si kila mtu Bwana Yesu nakupenda, umenifia msalabani. Wote hao si wote hao, waongo tu hao.
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Unaona, Mkristo piga ua, Yesu kafa msalabani kanifia mie, Yesu kafa msalabani kaniokoa. Yesu anasema muongo we, ufanye matendo mema ya Mola wako ndio uende wapi? Endelea.
Wengi wataniambia siku ile,
Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana.
Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
Ehe. Ndiyo. Ndiyo.
Ndipo nitawaambia dhahiri, siwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Ndiyo. Hebu mpe. Yesu anafukuza wote wanaotoa pepo kwa jina la nani? Siku ya kiyama yeye hawata.
Hata
Roma anarudi 24:24 Mathayo. Watatokea vikristo vya maana yeye ndiyo kanisa. Sijui umenielewa lakini hapo. Kwa hiyo atavikanyaga vikakobe vyote hivyo, kakobe nani, vikanisa vya nani, vote hivyo ni vikanisa gani? Vimezua vinaenda kimapepo. Roma umewahi kumuona akaweka muadhara kama hivi? Mawe. Au Roma ukasikia kakaa anatoa pepo kwa jina la Yesu? Mawe. Roma anajua nini Uislamu, nini Ukristo, vidhehebu vingine vyote vinaiga. Ndio maana Mroma nikakusomea juzi surati Rum, sura ya Waroma. Yaani Waislamu mkinielewa hapo basi mtaelewa nini Roma, nini Uislamu. Sijui mmenielewa lakini si mchezo. Kwa hiyo hivyo vyote vidhehebu vyote Roma anavikanyaga, kwa sababu Roma, dola la Roman Empire ndiyo dola lililofanya hila na vitimbwi kuwaua manabii wa Mungu. Tena walikuwa wanawaua wakiwa vitoto, waende kuchunguza nyota, Yesu kazaliwa wapi, ili wakileta habari Herode amchinje Yesu akiwa kitoto. Roma ilikuwa inaua watu vitoto vidogo. Akizaliwa mwanamume anachinjwa. Kwa nini Mwenyezi Mungu kachagua unabii Middle East? Kwa nini manabii wote wawe Waarabu? Na kwa nini watoke Uarabuni? Roma wakaweka utawala yeye na Mgiriki, utawala wa kifarao Misri. Kila anayezaliwa mtoto mdogo mwanamume anachinjwa. Majasusi wa Roma na Magiriki. Kanisa la Eastern Orthodox la Ulaya ya Mashariki na kanisa la Roma limefanya mauaji Middle East, kuwaua manabii na kuwaua waliokubali manabii. Allahu Akbar. Hey, mzee wangu we. Yaani sijui Waislamu tukwambieni nini Roma na Magiriki. Dakika 5 zimekwisha. Na mimi nimepewa dakika 5. Tumsalieni mtume Waislamu. Lakini Waislamu hawa wanatakaga wapatege vitu kama hivi, au sio Waislamu? Ndio. Sio masomo masomo, mtume kalatende. Mtume kalatende sasa hivi we kanunue tende nyingi tu. Tende kaanza kula mtume, tende kaanza kula mama Mariamu. Kabla ya Mtume Muhammad. Tena ilikuja sura mzima ya aya, surati Mariam, tikisa shina la nini? Sasa kama suna kaanza nani? Masomo kama hayo tunayataka sasa hivi si? Tumswalieni mtume Waislamu. Bado tumswalieni mtume. Sasa Waislamu, mimi sivunji amri ya mwenyekiti wangu. Dakika 5 zimefanya nini? Zimekwisha. Lakini mnatakiwa mjue somo la Roma, Roman Empire na Magiriki wamefanya nini juu ya unabii, wamefanya nini juu ya Uislamu enzi ya manabii. Rafiki yangu Mlaki ananisikia pale, Roma yule yupo pale, Na kiredio chake akitoka hapo anapeleka Ikulu. Tena rafiki yangu yule, akili rafiki yangu namtania. Tumswalieni mtume Waislamu. Bado tumswalieni mtume. Kwa nini hamchangamkagi nyinyi? Waislamu, nataka nikwambieni kitu hiki kimoja ili nimalizie dakika tano. Dakika tano zimekwisha. Dakika tano zimekwisha. Vitabu hivi Bible na Quran visomeni sana nyie. Tatizo hamjasoma Biblia na wala wengine kwa Waislamu hawajaisoma Quran. Mwingine akiona Biblia anasema ni kitabu cha Mkristo kwenda, na Qurani yenyewe hataki kuisoma kabisa. Hivi vitabu kama hujavisoma huwezi ukapata mwanga wa dunia. Sijui mmenielewa lakini, na hauwezi ukaelewa dunia inakwendaje. Lakini ivuteni Biblia, ivuteni Qurani, isomeni. Ndio nasaha yangu. Someni Biblia. Na nyinyi mmepewa amri ya kuisoma Biblia. Bila ya kupewa amri msingeisoma Biblia. Kwa nini mmepewa amri ya kuisoma Biblia? Nimalize dakika zangu tano zimekwisha. 5:48 Qur'an. Sikilizeni hiyo aya.
5:48. Karibu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mwenyezi Mungu anasema,
Changamka msomaji.
tumekuletea kitabu kwa ajili ya kubainisha haki
Mungu anasema tumekuteremshia kitabu e Muhammad kwa ajili ya kubainisha haki. Haki ni nini? Nakuulizeni nyie wote mliokaa chini hapo. Haki ni nini? Ukweli. Qur'ani ni kipambanuzi baina ya haki na batili. Aha.
kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake
Lakini hii Qur'ani inasadikisha vitabu vilivyokuwa kabla. Vitabu gani? Taurati, Zaburi na Injili. Vitabu hivyo ni vya Mungu, si vya mtu hivyo. Aha.
na kuvihukumia
Lakini hivyo vitabu Mungu anasema Qur'ani ni hakimu ya kuvihukumu hivyo vitabu. Kwa nini vihukumiwe? E Bwana, endelea.
kama haya ndiyo yaliyoharibika au ndiyo yaliyosalimika.
Kama haya ndiyo yaliyo salimika na haya ndiyo yaliyo haribiwa. Kwa maana Taurati, Zaburi na Injili ni vitabu vya Mungu kabisa, havina makosa. Lakini baada ya kuondoka manabii, Magiriki na Waroma wakavichukua, wakaviandika katika lugha ya Kigiriki, wakaviita Biblos. Biblos. Maana ya Biblos, mchanganyiko wa vitabu. Magiriki na Roma wakishirikiana wakaviandika, wakaviita Biblia. Ndani ya Biblia kuna barua za Paulo. Wamechafua vitabu. Kwa hiyo Qur'ani inakuja kuhukumu yapi yaliyosalimika na yapi yaliyoharibiwa. Kwa hiyo lazima uisome Biblia Muislamu, uangalie wameharibu Roma wapi, yaliyosalimika wapi. Sijui mmenielewa?